Mungu msikilizaji, kwa sababu ya asubuhi ya leo nazidi katika mafundisho ambayo nilikuwa nayo juu ya kuinua viwango. Mwezi huu tumekuwa tukiongea juu ya standards, na tulianza kwa kusema ya kwamba Mungu ako na viwango. God has standards, na tukasema ya kwamba ni jukumu letu ama ni kazi letu kuinua viwango zetu ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Ni kazi yetu kujifanyia kazi, maana wawili hawezi tembea pamoja kama hawajakubaliana. We need to raise our standards. We need to believe God ya kwamba viwango za maisha yetu pia zikainuke. And I want you to know, msikilizaji, ya kwamba sio mapenzi ya shetani mtu anayemjua Mungu akainuke. Shetani angelitaka kuona watu wanaomjua Mungu wamefinyiliwa. Shetani angelitaka kuona watu waliojua Mungu wanaishi maisha ya umasikini. Shetani angelitaka kuona watu waliojua Mungu wakiishi maisha ya magonjwa, ili kwamba aseme na ahubirie watu injili ya kuwauliza Mungu wenu yuko wapi. But I am believing God ya kwamba unapoamini hili neno siku ya leo, kuna mtu ambaye viwango zake zinabadilika katika jina la Yesu. And today I want to share with us this word on how to raise our standards. I'll be sharing this here and pia kule kanisani katika jina la Yesu. I believe God ya kwamba kila mtu anatamani kuinuka. Kila moja ni vyema kuelewa ya kwamba tunaishi katika safari. Where you are is not your destiny. Where you are, you are on your journey to where God wants you to go. Kuna mahali ambapo unataka kufika. Nataka nishiriki nawe mambo machache tu kwa sababu ya time. Ni nini tunaweza kufanya mahali ambapo tuko, viwango zetu zibadilike in the mighty name of the Lord. Nataka tuanze katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Genesis chapter number 27 ni story ya wakati ambao Jacob ameenda amedanganya baba yake Isaka, maana ni mzee, akamwambia ndiye mzaliwa wa kwanza na akampatia baraka, baraka ambayo ilistahili kuwa ya mzaliwa wa kwanza. Remember in those olden days ya kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa anabeba jina la familia. Mzaliwa wa kwanza alistahili kupewa double of the inheritance ile ambayo wengine wanapewa. It was such a blessing to be a firstborn in those days. Kwa hivyo kile ambacho Esau alipoteza kilikuwa ni kitu kikubwa sana, na maandiko inasema wakati Esau alitokelezea, alikuta ya kwamba Jacob ashadanganya baba yake na amechukua baraka za mzaliwa wa kwanza. But I want you to go to verse number 37, mstari wa 37, sura ya 27, kitabu ni cha Mwanzo. Inasema, then Isaac answered and said to Esau, indeed I have made him your master, that is Jacob, and all his brethren I have given to him as a servant, with grain and wine I have sustained him. What shall I do for you, my son? And Esau saying to his father, have you only one blessing, my father? Bless me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. Then Isaac his father answered and said, behold, your dwelling shall be of the fatness of the earth, and the dew of the heaven from above. By your sword you shall live, and you shall serve your brother. Look at this. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break his yoke from your neck. Napenda huo mstari hapo mwisho. It shall come to pass when you become restless, when you become tired, utakapochoka na kubeba nira ya Jacob, utaivunja kutoka kwa mabega yako. I want you to hear this, msikilizaji wangu, ya kwamba kile ambacho Jacob alihitaji na Esau alihitaji ni neno la baraka kutoka kwa baba yao. The word was enough, ya kwamba nimesema umebarikiwa na inakuwa hivyo.
Kwa sababu Jacob na Esau walielewa mamlaka ya kwamba baba yao Isaac ako na mamlaka ya uzazi juu yao. Na leo ninakuja nikiwa na mamlaka ya kiroho kusema ya kwamba kuna mtu ambaye baraka zako nimekuja kuzitamka leo under the power, under the spiritual authority ambayo nimepewa ya kuwa katika mahali pangu. Ninasema kuna mtu ambaye maisha yako yanabadilika leo in the mighty name of Jesus. Hawakuhitaji mali, hawakuhitaji pesa, walihitaji neno from an authority. And today I speak with authority ya kusema ya kwamba kuna mtu ananisikia leo ambaye maisha yako inabadilika kuanzia leo. Na achilia baraka juu ya maisha ya mtu leo. Niko hapa niachilie baraka juu ya maisha ya mtu leo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Isaka alimalizana na Jacob, Esau akatokea, aliomba baba yake akamwambia, bless me also. Nena tu neno moja. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa the centurion, na mtoto mfanyikazi wake akagonjeka, akatumana kwa Yesu akasema, mwambieni Yesu ya kwamba mfanyikazi wangu ni mgonjwa, akuje amponye. And the Bible says, wakati Yesu alikubali akaanza safari ya kuja kwa this centurion man, kumbuka ya kwamba huyu centurion is not a Jew. Na Yesu njuzi njuzi amesema ya kwamba sio vyema kuchukua chakula cha watoto na kuitupia mbwa. But this man anasema ya kwamba Jesus, come to my house and heal my servant. Aliposikia Yesu anakuja, alitumana akasema, Yesu hauna haja ya kuja kwangu. I am also a man under authority. Ninaposema kitu, wanajeshi wanafuata. Ninajua you have a command in the spiritual realms, kama vile niko na command in the physical realms. Ninakuelewa Yesu, uko na usemi in the spiritual realms, na ugonjwa ulio juu ya mfakazi wangu is a spiritual problem. Hauna haja ya kuja hapa, vile ambavyo sina haja ya kwenda nikiambia kila askari kile ambacho atafanya. I speak a command and they obey. You are a commander in the spiritual realms. Jesus, you don't have to come to my house. Unaweza kuamurisha ukiwa mahali ulipo and it shall come to pass. Leo nimekuja hapa kwa sababu Yesu alisema, mamlaka nimekupatia, uwezo nimekupatia, go and declare a thing, it shall be established. Ndiyo maana leo niko na ujasiri nikisema kuna mtu ambaye nimeanza kipindi hii akiwa mgonjwa, by the time tunamalizia ugonjwa huo utakuwa umeondoka in the name of Jesus. Na mtu ambaye nimeanza kuhubiri akiwa roho yake iko chini, umefinyiliwa, but I want to believe God. Kabla sijamaliza, you are going to stand up and stand up and shout Jesus is Lord, kwa sababu saa hii kuna mzigo ambao Mungu anaondoa kwa mabega yako. Kuna mzigo ambao Jehova anaondoa kwa mabega yako, kwa sababu dunia hii there is a resistance. I want to tell you ya kwamba kuinuka kunahitaji a force. Kurudi nyuma na kuwa a nobody hakuhitaji any force, lakini kuinuka kunahitaji a force. I have told you this again, ili kwamba ndege ipate kuinuka kutoka mahali ilipo na ianze kupaa na kwenda safari ikiwa angani. Number one, lazima itashinda uzito wake mwenyewe.
Lazima ita overcome its own weight ndiposa iweze kuinuka. Number two, lazima ishinde the force of gravity ili kwamba iweze kupaa, na inapofika kule juu lazima ishinde upepo ambao unafanya kazi kuizuia kuenda. Ninakutangazia msikilizaji ya kwamba every force that is working against your progress, by the power of the Holy Spirit, leo nimekuja tushikane na wewe kwa maombi na tutangaze ya kwamba our standards are rising in the mighty name of the Lord, kwa sababu kuna viwango ambazo Mungu anataka tuelekee. Yesu alisema ya kwamba tupatie watu vitu wasio navyo. Utapatianaje kama hauna chochote? Ninaomba Mungu akupatie vyako na akupatie hata vya kupeana, maana maandiko inasema ya kwamba tutapewa vitu vya kutosha vikiwa vimesukasukwa na kusindiliwa, ndivyo ambavyo Mungu atatubariki nazo. Maana maandiko inasema yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu. I pray may he supply you with gold, may he supply you with silver. Kuinuka ni gharama. Kuna vita za kupigana kutoka mahali ulipo and to rise to the standards that God wants you to rise. There is a battle for you to fight. Hata mimi kama mtumishi wa Mungu, ili kwamba niweze kufika viwango ambavyo Mungu ameniitia katika mji huu, I know there is a battle. I know I must fight. Wewe mfanya biashara, know that there is a battle. Wewe mhuduma, know there is a battle. There is a force that is fighting against you. Lazima kwanza ujishinde wewe mwenyewe, ushinde mwili wako, ushinde maisha haya so that you can rise. Unapoanza kupaa, I like telling people, hakuna mtu ako na shinda na wewe kama hakuna kitu unafanya. No one has a problem with you when you are doing nothing. Wakati ambapo hakuna kitu unachokifanya, oh, nobody has a problem with you. Lakini wakati utaanza kuinuka, that is when every arm begins to rise against you. Watu wengine uliza shetani uko wapi? Shetani utampata on the path of your way up. When you begin to rise up, hautauliza shetani uko wapi. Ndio maana Paulo akasema in 1 Corinthians 16 ya kwamba mlango umefunguka kwa ajili yangu, but there are many adversaries. Once a door is open, the adversaries will show up. Ndio maana nilisema kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, Bwana niongezee maadui. Na upenda kuambia watu ni sawa, lakini ninajua ya kwamba ukitaka kuwajua maadui wako, you don't have to pray to God ya kwamba maadui waonekane. Just begin to take a step forward. Anza kuinuka. Kuna watu hawana shinda na wewe when you are a nobody, lakini wacha biashara ianze kuinuka, ndio watu watajua mara ya mwisho ulikuwa Mombasa. Watajua ni nini ulikuwa umeenda kuendea. Watajua mara ya mwisho ulikuwa kwenu ni nini ulienda kufanya, ndiposa ukuje uanze kutawala in business world. I come here to tell you ya kwamba rising requires power. Raising your standards will require a force, will require some power. That's what I came to share with you today. Hata kuinuka kwa maombi, I'll be sharing in the church about the prayer that prevails, prayer that breaks ranks, prayer that breaks obstacles. Prayer sio kila maombi, but there is a prayer that makes the difference, ili kwamba uweze kuinuka viwango ambazo Mungu anataka uende. Number one, you must understand the will of God concerning your life. Lazima uelewe mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Lazima uelewe, why am I here? Somebody said, kufa sio ajali iliyo mbaya zaidi.
Ajali iliyo mbaya zaidi ni kuishi katika maisha haya na hujawahi kuelewa wala kuyatenda makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Yaani unaishi maisha ya mtu mwingine. Unakaa maisha ambayo sio yako. You are there because of a situation. You are there because of a circumstance. I am praying to God ya kwamba kila mmoja anayenisikia, may you pray to God to help you understand why am I here? You are not here by accident. John chapter 1 verse 12 inasema ya kwamba wote ambao walizaliwa na Mungu waliomwamini aliwapea uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Those who are born not in the will of the flesh, not in the will of the flesh, but born in the mind of God. Why are you here? Kwa nini Mungu aliruhusu wewe uzaliwe? Kwa nini Mungu aliruhusu ni wewe utaishi? Wengine wakakufa wakiwa watoto na polio, ukasurvive. Wengine wamekuja wakakufa na corona, ukasurvive. What is the purpose of God? Do you know why you are where you are? Je, unajua kwa nini uko mahali ulipo? Je, unajua kwa nini Mungu alikuweka mahali ulipo leo? Je, unajua why am I here? Do you understand the purpose of God concerning your life? Ama unaendea maneno ya wanadamu? Are you going with what people are saying? Or you are going with what God is saying? There is a song we like singing in church, ya kwamba Jehovah, as the final say, he turns my life around, kwa sababu he has the final say. Mimi naomba Mungu akusaidie msikilizaji, upate kuelewa kama Ibrahimu hakuelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yake, angekaa kwa baba yake in the Ur of Chaldeans, lakini Mungu amemwambia Abraham, ondoka hapa, I am going to make you a father of nations, nitakupatia mtoto. Ndio maana akikawia miaka 5, Ibrahimu anasema God, I am still waiting. Wakikaa miaka 7, Ibrahimu anasema Jehova, I am still waiting, ninajua uko na kusudi juu ya maisha yangu. Na msikilizaji wangu nisikie ya kwamba you are not living by accident. Hauishi kwa ajali. Hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, you are not living by accident. Hata kama ulizaliwa barabarani, you are not living by accident. Kunao walizaliwa mahospitali kubwa, wakazaliwa mahospitali ya heshima, wakakufa. Wewe ukazaliwa nje kwa barabara, ukaishi. I am saying there is a purpose of God for you to be alive. That is why, ndio maana inastahili you lift up your hand and shake yourself and say, I am not a man's opinion, I am my God's opinion in the name of the Lord. There is a reason why you are living. Ndio maana unapojua mambo haya, Paulo anasema ya kwamba mimi nilipoelewa ya kwamba nimeitwa kuhubiria mataifa, Galatians chapter 1, si kuenda kuuliza ruhusa kwa kina Petro, kwa sababu Petero in chapter 2 of Galatians verse 8, Paulo anasema ya kwamba just as Cephas or Peter is an apostle to the circumcised, I am being called to be an apostle to the Gentiles. Paulo alielewa kusudi lake, ndio maana hakuwa na mashindano na Peter. Let me tell you, msikilizaji wangu, unapoelewa kusudi na Mungu juu ya maisha yako, haushindani na mtu yeyote, unashindana na wewe mwenyewe. I pray to God uanze kushindana na maono yako, uanze kushindana na ndoto zako, uanze kushindana na baraka zilizonenwa juu yako. Wengine tukiwa watoto wadogo tulinenewa baraka na wazazi wetu, tulinenewa baraka na walimu wetu, lakini tulipokomaa tuka lose focus, tukaanza kushindana na wanadamu. I pray when you understand the purpose of God over your life, may you compete with your dreams. May you compete with your vision. Na wanasema ya kwamba kama hauna maono yaliyo zaidi ya kile unaona unaweza, hayo sio maono, hayo ni mawazo.
Let me say this again. Kama hauna maono, kama haujajiona ukiwa mahali ambapo saa hii unajiangalia, unashindwa, how can I be there? How can I make it there? Kama hauna hiyo maono, basi wewe ni mawazo uko nayo ya kwamba kile unawaza ni vile utalipa rent ya mwezi huu na unajua utapata mshahara mwisho wa mwezi. Hiyo sio maono. Hiyo ni mawazo tu ya kwamba mwisho wa mwezi nitakuwa na pesa na nitalipa nyumba, maana unajua unalipa mshahara. But how about ukiwa na mshahara wa shilingi 3,000 na bado umejiona ukiwa kwa nyumba yako, umejiona ukiwa umenunua ploti yako, umejiona ukiwa umejenga nyumba safi, umeona ya kwamba umepark gari hapo nje. My God, hiyo ni maono. Unaanza kushindwa, how on earth can this happen? Hapo ndipo Mungu anakuja anasema, the vision is for an appointed time. Write it down because one day it shall come to pass. Number two, how do you rise to your standards? The second ingredient that you must have is the ingredient of courage. Lazima utakuwa mjasiri, kwa sababu mahali ambapo unaenda, I like saying, dunia hii si uwanja wa mchezo. Dunia hii ni uwanja wa vita. There is a great competition from the spiritual world. Kuna mapepo ya kukupinga, kuna vitu Mungu amekupatia, lakini nataka uelewe ya kwamba Mungu aliambia Joshua, nimekupatia nchi hii, utaigawia wana wa Israeli. But Joshua, kule mbele kuna Wakanani, kule mbele kuna Wahiti, kule mbele kuna Wajebu. Lazima utawapiga uwaondoe katika nchi hii, that you may take what I have already given unto you. Watu wa Jericho waliposikia wakafunga malango ya Jericho, wakafunga malango yote, wakasema hapa Joshua hautaweza kuingia. Look at how courage works. Mungu anamwambia Joshua, I want you to believe in me. Zungukeni ukuta huu kila siku mara moja kwa siku 6, na siku ya 7 mtauzunguka mara 7, na mara ya 7 tarumbeta ipigwe. That is the power of courage, ya kwamba kule ndani kuna watu walio na mishale, Joshua hawana. Kule ndani kuna watu walio na silaha kali kali, Joshua hawana. Kule ndani kuna watu walio na farasi, Joshua hawana. Lakini Mungu anawaambia Joshua, be strong and be courageous. Zunguka ukuta huu ukiwa courageous, I will get into the battle. Listen to me msikilizaji, kama hautakata tamaa, kama hautajiuzuru, God won't get into your battle. Lakini maandiko inasema Mungu afurahishwi na wale ambao urudi nyuma. He never takes pleasure in those who turn back. Mungu sio Mungu wa waoga. Mungu sio Mungu wa watu ambao huomba asubuhi lakini saa 8 wanaongea tofauti. Nilipewa story moja, sijui kama ni ya ukweli, lakini niseme tu, maana niliambiwa ikiwa hadithi, ya kwamba kijana mmoja nyumba yake ilienda ikajaa mende, mende zikajaa kila mahali. Kwa nguo akivaa lazima mende itokelezee mahali fulani, akilala hivi lazima mende itokelezee mahali fulani, na zikajaa kwa nyumba. Kijana akapigana nazo, akatafuta vile anaweza kufanya aziishi. Kakuja na ndawa zote zikakaa kama ni mende za laana. Na siku moja huyu kijana alitoka kanisani, amesikia ujumbe kama huu, amejengeka imani yake, akafika kwa nyumba, akafungua mlango, akasema in the name of Jesus, kila mende iliyo kwa nyumba hii, want your marks, get set, na muanze kutoka one by one. Yule kijana alikuwa amebeba imani sio yake, ni vile alisikia kanisani. Kumbe mende zitasikia. Nikaambiwa zilipanga line, zikaanza kutoka moja kwa moja. Lakini wakati zilifika kwa mlango, kijana akauliza, ara, kumbe mlikuwa mwende na vile mmenisumbua hapa.
Kwani mende zinaweza kutoka? Mashaka ikaingia kwa moyo wake, na nikaambiwa ya kwamba mende zilipiga ambautan zote zikarudi kwa nyumba na zikapotelea kwa nyumba. Listen to me, Mungu si Mungu wa watu warundio nyumba. Mungu si mtu wa watu waliojawa na mashaka. Kitabu cha James chapter 1, mwandishi anasema ya kwamba wale ambao walio na mashaka wasidhani ya kwamba watawahi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. What am I saying today? Ya kwamba msikilizaji wangu, you must be strong and be courageous. Joshua chapter 1 verse 6. You must be strong and you must be courageous. Lazima useme kama Mungu alisema nitainuka, nitainuka. Lazima usimame kama Daudi mbele ya Goliath. Akasema ya kwamba Goliath anamuuliza, kwani unakuja kwangu na mawe kama mimi ni mbwa? David akamwambia, nisikie, mimi si ati nakuja kwako tu kama na mawe, nataka hata kukuambia vile utakufa. Ninakutangazia death leo, ninachinja kichwa yako leo. Hiyo Daudi akisema hivyo, hata panga hana, hata kisu hana ya kukata shingo ya Goliath, lakini anajua akisimama na ujasiri, God will provide a sword. Nisikie msikilizaji, nikuambie ya kwamba Mungu usimama na walio wajasiri. Mungu usimama na walio wajasiri. Je, maandiko inasema Joshua, Mungu anamwambia Joshua, kuna mataifa 7 yaliyo mbele yako na yote ni makubwa kuliko nyinyi, but I'm going to fight your battles. Listen to me, wewe Joshua uliyelala kwa nyumba, wewe Joshua unayeuliza pesa zitatoka wapi, wewe Joshua unayeuliza watoto wangu watasoma namna gani, wewe Joshua nisikie, Mungu anasema be strong and be thou courageous, just as I was with Moses, I will be with you, Joshua. Be strong and be courageous. Hawezi kuinuka viwango vingine usipokuwa mjasiri. Number 3, if you shall rise to new standards, you must invite God's presence in your life. Lazima ufanye mambo ambayo itaalika uwepo wa Mungu katika maisha yako. Lazima utembee kwa njia ambazo zitaalika uwepo wa Mungu katika maisha yako. Chukia kile Mungu anachukia na upende kile Mungu anapenda. Niliambia watu kwa kesha ya kwamba mtu ambaye anastahili kuwa ni adui yako, Mungu aliambia wana wa Israeli, kama ndugu yako atainuka na kuambia uziache njia za Mungu, Mungu aliagiza Musa, ambia wana wa Israeli ya kwamba kama ndugu yako mliyezaliwa na yeye atainuka akuambie wacha njia za Mungu, ni kuonyeshe njia ya kuabudu sanamu, Mungu akasema huyo atauawa. Anayeongoza mtu kuondoka katika njia za Mungu. What does the devil want? The devil knows that you are helpless without God. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, msiondoke Jerusalem until I empower you, kwa sababu ninajua kile shetani ako nacho. I want to give you more power than what the devil has. Lazima uamue ya kwamba I will pray, nitaita Mungu mpaka viwango zangu zibadilike. Waliita Jabeza, wakamuita uchungu. Jabeza akasema no. Wakati alipokomaa akasema my standards sio standards za uchungu. I will change this standard in prayer. I'm calling you to prayer for your life. I'm calling you to prayer for your new standards. I'm calling you to prayer to rise to a new standard in your life. Kuna nguvu katika maombi, kwa sababu maombi hukaribisha divinity to work in humanity. God does not work mahali ambapo hajakaribishwa. Maana maandiko iko wazi ya kwamba aliumba mbingu na nchi na dunia akaipeana kwa mwanadamu. What is prayer? Prayer is inviting the spiritual into the realms of the physical. Prayer is inviting the divine to work in the realms of humanity. Prayer is inviting that which cannot be seen to work in the life of what can be seen. Ninakuombea msikilizaji wangu siku ya leo, uwe mtu ujuaye.
Ya kupiga magoti. Mtu mmoja alisema ya kwamba kile shetani anaogopa kabisa ni kuona Mkristo aliye mdhaifu ameinama kwa magoti yake, amepiga magoti, kwa sababu hauwezi piga magoti ukainuke vile ambavyo uliteremka. When you go down, the Bible says that God will lift you up. I am praying for somebody today. May you have a moment of prayer. May you have a moment of prayer right now. Na umwambie Bwana, welcome into my situation. Karibu Bwana katika nyumba hii, nimejipigania vya kutosha. Welcome Lord, come and take over. Mungu akamwambia Jehoshafata, vita hizi sio zako, unachostahili inua sifa, inua maombi Jehoshaphat, I will come and take over. Na kuna mtu naombea leo, may God take over your battles. May God take over that situation. May God take over your future. May God take over. Let you be lifted to new standards. Mungu akupatie mabawa, kwa maana vijana wanaweza kuchoka, but those that wait upon the Lord, they shall renew their strength. They shall mount up on wings as eagles, running never getting weary, walking never getting faint. I pray for you, my listener. May God intervene in your situation in the mighty name of the Lord. Takuwa na shiriki kanisani juu ya the power of prayer that prevails. I want to speak about the prayer of Hannah, but for now let me move on. Nasema ya kwamba if you want to rise to new standards, invite God into your press, into your life. Wacha uwepo wa Mungu utembee na wewe. Wacha nguvu za Mungu zitembee na wewe. Mungu aliambia wana wa Israeli in Deuteronomy chapter 20 ya kwamba mtakapofika kwenye uwanja wa vita na muone magari ya farasi. Hakusema ya kwamba mtayaona, aliwaambia mtakapofika muone magari ya farasi na muone wanajeshi maadui zenu vile wanakuja. Akawaambia msiogope. What is the bottom line? Ni kwa sababu nitakuwa pamoja na nyinyi. I am praying that God's presence will go with you, my brother. May God's presence go with you, my sister. I say may God's presence go with you. Watu wameamini mambo ya uchawi. Watu wameamini mambo ya ushirikina. I pray that God's presence begins to go with you. Maana yule mama ambaye alikuwa kahaba Rahab akiwa Jericho, spies wameingia pale, akawaambia Jericho nzima, watu wote mioyo yao imeyeyuka. Tunajua ya kwamba Mungu wenu amekusudia kuwapatia nchi hii, my Father in heaven. Kumbe kuna Mungu atanguliaye watu wake. Mimi nakuombea msikilizaji wangu leo, si Mungu akutangulie kwa hiyo kesi ya kesho, si Mungu akutangulie katika hiyo situation unaamkia kupambana nayo this week. I am praying for you. May God go ahead of you. May the terror of God go ahead of you. Kila kikao ambacho kimewekwa kinyume na maisha yako, kinyume na kazi yako, I pray may God go ahead of you in the mighty name of Jesus Christ. Number 4, because of time. How do you rise? How do you raise your standards? Number 4, utainua viwango vyako by working to improve your skills, your talents, and the gifts that God has given unto you. Kuna vipawa, kuna karama ambazo Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Paulo alimwambia Timothy in 2 Timothy 1:6, fan up the gift, fan up the gift. Chochea karama hiyo iliyo ndani yako, chochea hiyo karama, chochea kile Mungu aliweka ndani yako, chochea kile ambacho kiko ndani yako. Hiyo ndiyo Mungu atatumia. Nilisema tena, aliye na fimbo, Mungu hutumia fimbo. Hey, Mungu hakuuliza Musa awe na jembe. Aliuliza Musa ni nini uko naye? Akasema ni fimbo. Akasema hiyo ndiyo tunatumia. Aliye na nguvu kama Samson, Mungu anatumia hizo nguvu. What do you have? There is a skill, there is a talent. Kuna watu ambao kama ni shule unastahili kurudi, utarudi shule. Kuna watu ambao kama ni semina unastahili kuattend, go and attend it. Sharpen up your skills, sharpen up your gift. Kuna deposit ambayo Mungu ameweka ndani yako, but you must fan it up.
You must fan it up. Hata ukiwa namna gani, na kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, usipozichochea. Saa hii wanasiasa kila mmoja ako nje akiongea, akipiga campaign, kwa sababu kuna vitu ndani yake. Mimi ninajua ya kwamba kuna mtu amelala leo, lakini anaweza kupiga campaign kuliko watu ambao tayari wako kwa uwanja. Lakini tofauti ni gani? Mmoja ameamua kuchochea karama yake, mwingine ameamua kulala nyumbani. There are so many people who are called into ministry. Hata kwa makanisa ile tunaenda, kuna watu wengi sana wameitwa katika huduma, but they are not funding up their gift. Wameketi pale, na nipenda kuambia watu ya kwamba Mungu atakulipa akikuta unafanya ile kazi alikuitia kufanya. Nisikie tena, Mungu atakulipa akikuta unafanya ile kazi ambayo alikuitia kufanya. Wengine wetu waliacha kazi zao, unafanya kazi ya watu wengine, unauliza kwani Mungu alienda wapi? I pray kama vile Jeremiah aliambia watu wake, rudini katika mahali kuna njia panda, uulize njia za Mungu hapa zilikuwa ni njia gani, kwa sababu God will work through your skill, God will work through your gift, God will work through your talent. Uko na talanta, what are you doing with it? You have a skill, what are you doing with it? God will work through your skills. God will use you to bless people through your talents. Fan them up. Number 5, nikimalizia, because of time, for you to rise to your new standards, lazima macho yako yawe wazi to seize opportunities that come around you. Kuna nafasi nyingi. Ecclesiastes chapter 9 and verse number 11, the race is not to the swift and the bread not to the wise and so and so. Na mwisho pale inasema ya kwamba but time and the chance will happen to every man. An opportunity is coming your way. Swali langu ni je, utaiona? Do you use the opportunities? Ni wangapi leo wanasema, oh, I wish ningerudi miaka 5 iliyopita. Aki kuna ki opportunity kilinifungukia hapo. Lakini nikawa siko. Kuna mtu ambaye alimiss simu moja, one phone call, kwa sababu kuna mtu amekukasirisha ukamfungia simu. Kumbe saa ile umefungia huyu simu, ndiye destiny helper wako naye anapiga. You missed the call. Opportunities. I pray to God that you will not lose your opportunities. I pray to God. Hakuna kitu ingine uchungu kama kuangaliaga unasema mimi ndio ningekuwa pale, mimi ndio ningekuwa fulani, mimi ndio ningekuwa mahali fulani, but you are not there. You missed the opportunity. You missed the chance. Esau ali missed the opportunity, lakini baadaye akaambiwa Esau, utakapochoka na nira ya Jacob utaivunja kutoka kwa mabega yako. He missed the first opportunity, lakini akaambiwa Esau, when you are restless, utakapochoka na kubeba hiyo nira utaivunja kutoka kwa mabega yako. Nataka niombe na mtu ambaye anasema, Pastor, nimechoka. Nimefika mahali I want to return. I want to take back what I need for me to rise to a new standard. Nimechoka kukaa mahali nilipo. Mungu akasema ya kwamba you shall rise, you to be the head and not the tail, if only you have a faith kama ya mbegu ya haradali, you can rise. I am tired of this situation. Esau aliachiwa an open window, akaambiwa ni wakati utachoka. Ukichoka kesho ni sawa, ukichoka baada ya miaka 5 ni sawa. Kuna wengine ile maombi unaomba ni kwa sababu haujachoka kuishi ile maisha unaishi. Naona watu kanisani, mtu anakuja unamuuliza yeye ni nini? Pastor, mimi napitia mambo mazito, lakini angalia ile maombi anaomba, hajachoka, hajachoka kukaa hiyo situation. Mungu anasema when you are tired. Esau aliambiwa utakapochoka na nira ya Jacob utaivunja kutoka kwa mabega yako. When you are tired. Are you tired today? Mtu aliyechoka, guza redio yako.
Mtu aliyechoka, piga magoti yako mahali ulipo. Mtu aliyechoka, mwite Mungu sasa hivi. As I pray with you, I'm praying na mtu ambaye anasema, "Pastor, I am tired. Nimechoka na hii situation, nimechoka na hii ugonjwa. Nimechoka kukaa mahali ambapo niko. I want to raise my standard now in the mighty name of Jesus Christ." Oh, gusa hiyo redio, piga magoti yako kama uko kwa nyumba yako na mahali pote ulipo. I declare in the name of Jesus, may that yoke be broken. Hata kama iliwekelewa na mchawi, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Yes, kuna madhabahu iliinuliwa kwa maisha yako ya kukuwekelea nira ya kubeba miaka yote. Ninasimama kama mtumishi wa Mungu na kusema, may that yoke be broken now. Nimetumwa kwako kama nabii kupitia kwa mitambo ya asubuhi ya leo, niseme may that yoke be broken now in the mighty name of Jesus Christ. Na kutangazia kuinuka upya, na kutangazia viwango vipya. Fungua kinywa chako, msikilizaji, na useme, I am rising to new standards. I am taking my place. Ninakaa kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Mahali wanadamu waliniweka, ninaondoka hapo, ninaingia kwa kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Ninakutangazia your new levels, your new standards in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye haujaokoka, hauwezi kaa maisha kama hayo ya dhambi. Sema, Bwana Yesu, ninaondoka viwango za dhambi, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo namkataa shetani na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. In Jesus' mighty name I pray for you. Nimekutangazia msikilizaji siku ya leo, may you begin to rise to your standards. Be strong and be thou courage. Yes, sir. Elewa kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haukuitwa milele uwe omba omba. Haukuitwa milele ukaliwe na madeni. You can have debts, but you are not commissioned to be undead the rest of your life. Haukuambiwa ya kwamba utaishi umefinyiliwa. No, you can get out of that situation in the name of Jesus. Invite God in your presence and sharpen your gift, sharpen your talents, sharpen your skills. May God use what He has already given unto you. Sharpen your skills, my brother. Sharpen your skills, my sister. God will use them for your new level. Receive your new standard. Receive your new standards in life. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Nĩ.